Na wamama tafadhali, hizo mdomo wachana na.
Mambo nyingi nimepitia ndio ikanifanya kujua.
Mimi wakati huo si ati mimi nilikuwa mkulino. Ah ah. Basi bwana akienda na mimi nachukua polisi. Naenda mpaka kwao. Na naye anachukua, anawacha gari, anatoka na matatu.
But eventually kuna kitu ilinifanya I made a decision.
It's about to go down.
Na wamama tafadhali, hizo mdomo wachana nayo.
Oh, kwa hivyo Mama Muraya yeye akae kwa Gishagi, the new one yeye akae Nairobi na maisha mazuri.
Oh.
Sasa na mimi unataka kusema sijui I want to, sijui sitaki kumruhusu, sijui mama ya watoto wangu.
Kwa hivyo
So mimi ni mama ya watoto wako, lakini hauna ile respect.
eh, kwa hivyo
Ti bwana yako ameshukuliwa ukiwa wapi? Ti mwanamke mwingine amechukua ukifanya nini? Wanaume ni kama watoto wadogo. Ukimtaka usilete, usizushe. Hiyo atakuua na auwe watoto wako na ajinyonge.
So mimi nilikuwa nasema hivi kwangu. Maybe kitambo tukikosana na Triza nilikuwa tu naondokea, nasikia sitaenda kumuona, sitaenda kuongea na yeye, lakini mimi nimesoma kivyangu, nimesoma yale mambo ambayo yanasumbua ndoa yangu, na kwa heshima nimekubali makosa yangu kama mtu, na ninanyenyekea mbele yenu nikisema I'm very sorry, sababu mambo ya ndoa yangu imefika huku, na nitahakikisha kuwa haitawahi rudi hapa tena. So Triza, nakuomba tu kwa heshima, labda kuna mambo mengi ambayo nimekukosea, labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima we nipe nafasi kutoka leo uone vile.
Kuna swali Baba Muraya ningetaka nilikuwa nataka kukuuliza. Wakati tulikuwa tunaoana, tulioana kwa njia ya uwazi, si ndio? Na juu mimi wakati tulikuwa tunaoana tulioana, nilikupata ukiwa kijana, sikukupata na bibi. Na sikuwahi sikia ati ulikuwa na bibi mwingine na hapo awali, si ni kweli? Nikakuja kwa hiyo ndoa nikiwa msichana mdogo. Sasa tena kukakaa tena ndio huyu sasa wewe tena unataka kuleta umeshaleta second wife. Na hiyo sio ile mawagano tuliagana hata mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sasa unaona hapo kama mimi naweza kubali kweli?
Utakubali sababu nimesema kule makosa ilitendeka.
Nikubali. Ilitendeka. Kwa hivyo wewe huwezi rekebisha makosa juu ilitendeka.
Unajua mimi nimekwambia ukweli, na unajua singekuja hapa kukudanganya ati nikwambie hakuna makosa ilitendeka, na ni lazima tukubali, na venye tu tuliongea na wewe hata hiyo siku yenye nimesikia unaikumbuka, na tukaongea tu vizuri na tukasema vile mambo iko, mimi niko na bibi wawili, si ni kweli? Na nikakwambia tu, naomba kama ni makosa nilikosa, naomba unisamehe, lakini lazima tukubali kusema, kukwambia ukweli badala ya ushidange ukisikia na huko, si ni kweli bibi yangu? Sasa mimi nataka tu kukuomba kwa heshima. Najua kutoka hiyo wakati sijakuwa nikibalance, ndio maana unaniambia sikupei mamlaka.
Marriages are not smooth. They have ups and downs, but that is the joy of a marriage. Hiyo ndio raha ya ndoa. Iko na juu, iko na chini. If you were to travel on a straight road, it would be a very boring safari, yes? It would be one very boring, long safari. But any safari that has corners, has ups and downs, is enjoyable.
Ya ebu enda Karangu ukae na wanaume wenye wanaoa mabibi wawili. Usikie kama mbibi wa kwanza anakaa Muthaiga, wa pili anakaa Karen.
Mama Muraya.
Eh? Na kama huna hiyo mambo, hata huyo ungembaia Gatondo bado akae Gatondo.
Sawa Mama Muraya. Mimi uliniambia, mimi nilikutoa hapa.
Hakuna venye ati first wife akae Gicagi arĩme ng'ombe, second wife ajengewe bypass, a mansion, a big mansion.
Nakuuliza hivi Mama Muraya, wacha tuongee.
Alafu ukuje kuniambia hapa sijui sitaki kuruhusu watoto, sitaki kuruhusu. So sisi unataka tukae huko tufuge mang'ombe, tukuangalilie boma, wewe uendelee kuenjoy na Karo, waste my time na hutaki kuacha huyo Karo, hutaki kushuka chini, hutaki kunyenyekea. Hai, hiyo haiwezekani Baba Muraya.
Mama Muraya, nakuuliza hivi. Na wacha tu ndio tusiongelee hiyo mambo sana, nikuulize hii swali tu moja. Nilikutoa hapa nikakupeleka Matangi nikakuonyesha ile nyumba nimejenga. Ongea ukweli, nilikupeleka? Niambie.
Wacha kusema ulinipeleka, sema ulijenga nyumba. Karo akasema yeye akai kwa matope huko Matangi. Talk the truth. If you don't want to lose me, talk the truth.
Hakuna kitu, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Okay,
Hiyo ni hiyo.
Na ndio uende kumjengea huko bypass.
one minute.
Ulienda kumjengea kwa nini?
Sasa nimekubali kuwa leo Mama Muraya huku unataka tuongee na wewe. Unajua kwa nini?
Hapana, hapana. Karangu, one minute. Let me stop you dakika moja. Yani, I don't know whether ni mimi ndio nasikia ama ni wewe ndio husikii. Amesema talk the truth if you don't want to lose me. My God.
Truth ndio hii.
Jamani, huyu ni mtu mwenye anatamani sana uanze kuongea, lakini wewe ni kama uko na ego.
Na nimeongea.
Jamani, Esi, can you up account ya Triza? Watu wanani inbox wanataka kumgift.
Dadangu, dadangu,
Tafadhali ya
Oh, sawa.
dadangu, sikia hapa.
request account ya Triza. Moderators, toeni watu kwa request. Ebu Karangu, please, ebu ongea.
Dadangu, sikia hapa.
Mimi sasa mambo ya kubalance sio staki juu wakati ulikuwa unafaa ubalance ulishindwa, Baba Muraya.
Nataka ujue kutoka leo.
Wakati nilikuwa nahitaji, wakati nilikuwa nahitaji ulishindwa.
Na huku niambia
Ulifanya mambo ya aibu sana. Kwenda unachukua tulia.
aibu gani sasa bibi yangu?
Ndio nasema juu wakati tulikuwa tunaoana na yeye hakuna mahali aliniambia hata nikikuja nipate pesa Triza nitaongeza bibi wa pili. You know that? Wakati anajua mambo mingi sana. Na kuna ile mistake alifanya na hiyo tukasolve na ikaisha. So anakuja tena kuleta hii mistake and Karangu, unajua ukweli, unajua ukweli, unajua ukweli, usitake niongee hapa. Na hiyo nilikusamehea na hiyo ikaisha hivyo. Lakini usiniforce nikae kwa ndoa yenye sitaki. Mimi sitaki kukaa tukiwa wawili. Na ndio maana nataka kuondokea roho safi, nikuache na Karo muenjoy. Ulisema unapenda huyo Karo na hamjai kosana na yeye. Sasa sitaki mkosane juu yangu. Na sitaki tuanze kuleta yeye ulibaia huyu nini, ulibaia nini huyu, nilisikia ulipeleka huko kwa Fagara kwangu unaleta dovu, sitaki hivyo. Hiyo mambo mimi sitaki.
We jifanye haujui kitu. Wacha kunusanusa hadi kachifu yake.
Imagine if we all thought the same, that you woke up in the morning and you turned around and said good morning to your wife, and she said good morning. You know that little fight and scuffle sometimes you have with your wife makes life exciting.
I hope someone mwenye ananisikia, you don't have to wait for that experience. Wewe sikiza tu ikufunze. Simu ilinisumbua sana. Ilinisumbua sana. Ikipigwa inanisumbua nini, unaongea hiyo nani, you want mpaka karibu useme iwekwe speakerphone usikie ni nani. But once I realized that the devil might be using or is using that as a loophole, nikaamua let me ignore, nione what next. Believe it or not, ukiignore hata inaacha kukuumiza huyo mtu sasa, ama whatever, ama shetani hatumii hiyo njia because now you've ignored that.
Oh, ukisikia, ukishaelewa.
Si ati simu yako sionangi, yeah.
Na mimi siweki simu yangu pin.
Haweki pin na bado inapigwa na watu wako, na hata watu watatuma messages.
No. Na inapigwa tu na
Hata messages nimeona sijakuambia.
yeah, it's okay. Sasa kwa sababu kuna watu wanataka kukusikiliza, wanataka kujua uliwezaji ukasettle. Maana siku hizi hautoroki. Uliwezaji ukasettle? How did you come to that? Sababu pastor ni yule yule, watu umesema ni wale wale. What happened sasa wewe ukasettle? Hiyo pressure ikatoka kwako.
Fortunately or unfortunately for me, I have learned through experience. So kuna mambo nyingi nimepitia ndio ikanifanya kujua.
Mimi wakati huo si ati mimi nilikuwa mkulino. Wacha nikuelezee what happened. Siku moja alikuwa anatoroka na BMW na mimi nachukua polisi. Namfuata mpaka kwao. Mapolisi. Oh, Ng'ang'a. Naenda. Niliambia watu hiyo. Tukasibuana, tukasibuana. Akienda na mimi nachukua polisi. Naenda mpaka kwao. Na naye anachukua, anawacha gari, anatoka na matatu. Anaenda. Nikifika naona gari simuoni. So tukasibuana. Sasa hata siku moja nikafanya hivi, si huko hapa. Nikachukua nguo yake na picha yake. Nikaficha, nikaweka kwa safe na nikaweka sadaka. Nikamwambia Mungu, mimi ni mtume. Siwezi kunyang'anywa mnyama yangu, ni simba hawezi nyang'anywa ile kama mnyama ameshika. Nimekataa. Nikaweka hiyo nguo na picha kwa safe na nikaweka sadaka. Nikaomba, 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 nikatoa tena sadaka nyingine nikaweka huku kwa safe. Believe me or not, wiki yako maliza. Akaja na masanduku tena yote na mtoto. Haya. Sasa kwanza alinipigia simu akaniambia raundi hii nikija nitakwambia kitu na itakushangaza. So sitaki niendelee zaidi ya hapo, lakini akarudi na mimi nikamwambia vile nilifanya. Nikamwambia nilichukua picha yako nikapeleka kwa safe na nikatoa sadaka na nikamtolea zile vitu niliicha. Sasa nikamletea. Sasa kutoka hapo hiyo kisirani ikaisha. Sasa ikakaa. Nataka kuzungumza hii kwa sababu tukakaa, sinakumbuka nilikuwa nikienda kuchukua hiyo BMW. Ikakaa hiyo BMW, niseme basi niwache. Sema wewe basi. Maana watu wamesikia watauliza nini mmekata hapo. Wajua tunauba watu. You know we are building people. Basi sema. Mimi sitaki kuletewa kisirani. Wewe sema.
Sijui ulikuwa unasema nini.
Sema mambo ya gari. Gari.
Iliendaje mpaka sasa iko?
Oh, okay. So nilikuwa naenda na anakujia gari na mapolisi na Land Rover.
Oh, I like that.
But eventually kuna kitu ilinifanya I made a decision.
Ukawa mama.
Nikasema enough is enough.
Is enough.
Unajua nilijiuliza kitu moja. Sasa si hata nitakufia kwa njia nikitoroka na mtoto na mizigo every day. Ukikaa kidogo umeenda.
Umeenda.
Kaa kidogo umeenda. Na nikafikiria because most of the times unatuambiaga tujiite kwa mkutano. So I thought to myself, without the influence of family or the influence of friends, because now wanachangia sana. Nilikuwa na marafiki wengi, I had very many friends, na nikiangalia majority of them are not married. So hata ukamwambia mashida yako ya marriage, the results that you get ni ya Yeah, hata kama unaweza ishi peke yako, you can raise mtoto, hawezi kosa kulea.
Wanakuchangia, wanachangia, Ni chana na hiyo mtu. Utaendelea tu, utalea mtoto wewe.
Hata unaweza kuolewa tena. Because hiyo ndio mawazo ya mtu hajaingia kwa ndoa. But I put that aside, sikusikiza watu na sikusikiza watu hata wa kwetu. Nikajiuliza, nilifika nikaingia ndoa, na not only marriage, nikaingia ndoa na hadi nikapata mtoto. Tayari niko ndani. Kama ni kutoka, siwezi toka saizi. Kama ni kutoka, ningetoka ile siku tukiwa courtship, nimwambie wewe oa mtu mwingine na mimi niendelee na maisha. But now that I am already someone's wife and I'm already someone's mother, na hata nikitoka hata wacha kukua baba ya mtoto wangu.
You have a question? Okay.
Na hata acha kuwa baba ya mtoto wangu, let me take this step, liwe liwalo. Kama ni kubaya nikaharibikie, nikaone ubaya huko. Kama ni kukufa nikakufia huko. Kwa sababu tayari hata nikakufa hiyo siku, mwenye atasema nitazikwa wapi ni huyo huyo tu natoroka kutoka kwake, that husband of mine. So nikasema kama mbaya mbaya, nikasema nikurudi.
Yes.
Sasa nikarudi mimi, and that step ndio ikakuwa ndio mwanzo wa maisha mapya.
Maisha mapya.
Ikakuwa mwanzo, the start of a new life.